Karibu rafiki wa Haki. Haki TV iko jijini Mwanza kuletea maoni ya wanamwanza kuhusu usawa wa kijinsia. Wanamwanza wamezungumza masuala mengi sana kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, na hii ikiwa kama sehemu ya kampeni yetu ya AminiaUsawa, na kukaribisha Haki TV kutazama maoni ya wanamwanza. Karibu sana.
Zamani wasichana walikuwa, yani kazi yao ilikuwa jikoni tu. So from the start mimi kama msichana nasoma, inaonyesha kabisa that my right to gender equality inatendeka. So I'm here as a woman and I'm allowed to study, which is good.
Sasa kuja kwenye mambo ya usawa wa kijinsia, I understand na naamini kwamba tunatakiwa wote tujiweke kwenye mazingira ya kuwa sawa. Kikubwa kinachokuwa kinaonekana kutendeka katika hili swala kubwa sana ni mambo ya discrimination, yani kubaguana. Yani mtu anaamini kwamba huyu ni mwanamke hawezi kufanya kitu fulani, kwamba huyu ni mdada maybe hawezi akafanya kitu fulani. Tunakuwa tunaishi kwenye hizo notion ambazo ni za mababu zetu toka zamani. Lakini I believe women pia are also people and they can do something better.
Sababu wanawake wengi wanasema usawa means haoshi vyombo, sasa anasubiri mume wake atoke kazini ndio aje na yeye aoshe vyombo kwa sababu ni usawa. Hapana, tunatakiwa tujue kwamba usawa tunautaka kivipi na utatusaidia vipi na tunataka usawa upi.
Nikizungumzia sana katika hali ya mazingira ya usawa wa kijinsia, kuna tatizo na jinsia au jinsi ambayo inaonekana inaonewa au inadidimizwa sana ni jinsi ya kike. Kwa nini jinsi ya kike? Kwa sababu ya dhana ambazo tayari imeshajengewa toka awali.
Last year's president of Sauti was a female. So tunaona kabisa kwamba watu pia wana vote for wanawake, hawaangalii kwamba we ni mwanaume tu. Na pia we have many leaders, class representatives, wasichana, we keep it equal. Class representative anakuwa mwanaume na msichana together, just trying to make gender equality iwe sawa. And also pia hizi groups ambao watu wanaanzisha, tunaona women they are doing such a great work, na tukifanya vizuri, yeah, it's becoming equal.
Wasichana tusiishie kusema tunataka tu haki sawa. Haki sawa ili iweje? Unataka haki sawa ufanane na nani? Kwa sababu kuna uwezi ukasema mimi nataka haki sawa labda nifanane, labda kwa sababu tunataka haki sawa na wanaume. Haya, kuna wanaume wanavuta bangi, wanataka haki sawa naye? Hapana, unatakiwa useme nataka haki sawa ili niwe nani, au mimi Yasinta najiona nikipata haki sawa kwa muda fulani nitakuwa wapi? Kwa hiyo tusiseme tu tunataka haki sawa na wanaume, hapana. Tunataka haki sawa na wanaume wa aina gani?
Changamoto ya kutokujiamini sisi kama watoto wa kike. Sisi ni watoto wa kike, ni vijana, ni nguvu kazi ya taifa. Tunatakiwa tujiamini, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kila idara kwa sababu sisi ni kioo cha jamii. Jamii nyingi inatuangalia sisi kama watoto wa kike na kama kioo cha jamii. Kwa hiyo tunatakiwa tujiamini sisi kama sisi. Tukishajiamini naamini mambo mengine yote yatakuwa sawa.
Usawa wa kijinsia mimi naona ni usawa wa kuishi ama usawa wa kuishi na kupata haki zote za binadamu kwa usawa. Kwamba mwanaume ana haki ya kufanya kazi, pia mwanamke ana haki ya kufanya kazi hizo hizo mwanaume anazofanya. Sio kwamba kusema hii engineering labda ni ya wanaume peke yao, sijui kuendesha magreda ni ya wanaume peke yao. Hapana. Yaani tutoe hiyo kwamba hii ni kazi ya mwanaume, hii ni kazi ya mwanamke.
It means kuna mtu mwingine anaweza akaja akamimplement huyo mtu akatoka kwenye notion anayoiamini kwamba mwanamke hawezi. Mamlaka husika zingeweza kusambaza elimu kwa jamii zote, kwa rika zote, kwa sababu mambo ya kijinsia sio kwa vijana tu, ubaguzi wa kijinsia hata kwa wazee, hata watoto wadogo wamezaliwa they have 5 to 7 years, lakini they believe kwamba mwanamke hawezi, yani in such a small age.
My advice yani to them would be kuelewa vizuri hiyo haki ya gender equality. Naona tatizo inakuja kwamba hawaelewi vizuri, wanaona kwamba tukisema we want haki sawa, they think we want to be the bosses, then wanaanza ku like sema okay sawa, basi kama ni haki sawa basi we nenda ukajenge nyumba, do that. That's not what we want. What we're trying to say is respect is important. Kuheshimiana yani. I respect you, you respect me, things go in a flow like that. The more that we respect each other, the more we value each other. The more tunaona kwamba kumbe the existence ya huyu mwanamke is essential to our life and the existence of this man is essential to our lives. That's why we were created, both of us, because we need each other equally.
Wito wangu kwa mamlaka ambayo ipo sasa, Tukishasema mamlaka tunamaanisha serikali katika ngazi ya kitaifa, lakini katika ngazi ya kijamii kama jamii ya sauti nazungumzia administration. Mimi nina shauri waachilie mlango, wasiweke vikwazo vyovyote vya kijana gani anatakiwa kugombea au kijana gani anatakiwa kushika nafasi fulani. Kusiwe kuna political affiliations na kusiwe kuna economic affiliations.
Baada ya kutazama maoni ya wanamwanza, naamini kwa namna moja au nyingine umepata uelewa fulani, au maoni haya ya wanamwanza kuhusiana na usawa wa kijinsia yameibua mjadala fulani ambao tayari ulikuwepo katika jamii. Una nafasi ndugu mtazamaji wa Haki TV kutoa maoni yako kupitia YouTube channel yetu wakati unatazama maoni haya ya wanamwanza katika channel yetu ya Haki TV. Lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu ya Haki TV. Pia unaweza ukatufuata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @HakiTV, na ukaendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusu sheria na haki za binadamu. Mimi ni Michael Malia wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.